Mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Na Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amina. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Wazo kuu la leo ni imani, na inatoka katika ile aya ya Mathayo 9 mstari wa pili. Zama Mathayo 9 mstari wa pili unasema nini? Nguzo iko pale ni mstari wa pili. Mathayo 9 ile mstari wa pili. Anasema, natazama kumletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Na Yesu kwa imani yao wakamletea mtu mwenye kupooza, wakamletea mtu mwenye kupooza. Na Yesu alipoona imani yao, hao walimletea imani yao, akawaambia, sio alimwambia mtu, akawaambia, akamwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ana masafura, yule mgonjwa masafura, ana kichocho, anataka uponyaji. Bwana Yesu anasema nini? Umesamehewa dhambi zako. Ana safura, ana kichocho. Bwana Yesu anatoa jibu tofauti na kwa wake. Umesamehewa dhambi zako. Yule mtaka uponyaji. Ile homa kipone. Kile kichocho kipone, lakini Mungu anasema sema umesamehewa dhambi zako. Tofauti kabisa, majibu tofauti. Jibu tofauti kabisa. Anasema imani ni kuwa na mambo, kuwa na hakika na mambo yatajiwayo. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatajiwayo. Yatajiwayo ya baadaye, ya mbele. Mimi hatujui. Imani ni kuwa na mambo ya hakika yatajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana. Ni kuwa na hakika ya mambo yatajiwayo ya mbele yako ambako kuna giza hujui. Ni bayana na mambo yasiyoonekana. Lakini kwa imani wewe mimi tunajua Mungu yupo. Imani. Kama wewe mimi najua Mungu yupo kwa imani. Kwa imani nakuja kanisani, tunaabudu hapa, natoa sadaka fungu la 10, yani mwisho maisha yetu tufike mbinguni. Imani yako wewe, imani yangu mimi. Ndio usali hapa, fungu la 10 natoa, shukrani natoa, jana natoa. Imani yako ni kwamba mwisho maisha haya nifike mbinguni, ndio imani yako wewe na mimi. Kiroho. Kimwili, imani yako wewe, imani yangu mimi, kama mtu na gari kimwili. Natamani kuwa na gari, imani ya kimwili hiyo. Natamani kuwa na makazi mazuri, imani ya kimwili hiyo. Kuwa na gari, imani ya kimwili. Kuwa na makazi mazuri, imani ya kimwili. Lakini imani ya kiroho kwamba mwisho maisha haya kila mmoja afikie kwa mbinguni, hiyo ni imani ya kiroho. Tukitizama katika lugha asili ya Agano Jipya, neno imani ni neno lenye kitanzi. Katika lugha asili ya Agano Jipya, neno imani ni neno lenye kitanzi, yani kuamini. Imani, kuamini. Ni neno lenye asili moja. Ni maneno yenye asili moja. Ingawa neno kuamini lina maana ya kusadiki. Kuamini, kusadiki. Lakini neno lenye asili ya maneno moja. Neno moja. Lina maana ya kusadiki, lakini maana yake zaidi hasa katika Biblia ni kutegemea. Kama naamini mimi, nategemea mimi. Kama mimi Kristo, nategemea Kristo. Na amini na muamini na msadiki. Kwa hiyo namtegemea huyo na muamini. Lakini kwa kumwamini mtu, kuamini mtu au kuamini kitu, maana yake ni kumtegemea. Kuamini kitu au kuamini mtu, maana yake ni kutegemea huyo unayemwamini. Tuje wazo kuu la leo, imani. Na neno hili kutoka ile aya ya pili iko wazi sana. Aya ya pili iko wazi sana. Natazama kumletea mtu mwenye kuoza amelala kitandani, naye Yesu alipoona imani yao hao waliomleta mtu huyu. Mtu imani waliomwona mtu huyu, alimwambia nini? Alimwambia yule mwenye kuoza, jipe moyo mkuu mwanangu, msamehe dhambi zako.
Katika somo la leo Bwana Yesu anafundisha kuwa kusamehe dhambi ni jambo kubwa zaidi kuliko uponyaji. Somo la leo Bwana Yesu anasema kwamba, anafundisha kwamba kusamehe dhambi ni jambo kubwa sana kuliko uponyaji wa mwilini. Kusamehe dhambi ni jambo kubwa sana kuliko uponyaji wa mwilini. Anauma safura ama kichocho. Yesu anambia umesamehe dhambi zako wapi na wapi? Nataka uponyaji yule, mpaka niponye. Yesu anasema nini? Amesamehe dhambi zako wapi na wapi? Ili anaweka mkono pale, mponye kichocho chake asimame. Yesu anasema nini? Umesamehewa dhambi zako. Ili kuthibitisha hili, Bwana Yesu anasema anatangulia kumtangazia msamaha wa dhambi. Bwana Yesu anatangulia kumtangazia msamaha wa dhambi yule aliyehitaji uponyaji. Msamehewe dhambi zako. Anatangulia kumpa msamaha wa dhambi kabla ya uponyaji. Yule anahitaji uponyaji. Yeye anasema msamehe dhambi zako. Yule mtu anahitaji uponyaji, ama kichocho. Yesu anasema nini? Umesamehe dhambi zako. Yeye anahitaji uponyaji. Ana safura, ana kichocho. Sasa ni tofauti. Sisi wewe na mimi tunasema kwamba pale uponyaji wepo. Nyosha mkono pale apate uponyaji. Sio msamehe dhambi zako. Sasa msomaji, wewe na mimi tu watu ambao tunahitaji sana kupata miujiza ya uponyaji. Wewe na mimi tu watu tunahitaji sana kupata miujiza ya uponyaji. Ni kweli. Watu wengi wanaamini kwamba yule mtu pale angewekwa mkono, angesamehewa, angepata uponyaji. Imani yako wewe, imani yangu mimi. Kama angefanya hivi, angetaka uponyaji, mtu apone, sio kusamehe dhambi. Lakini jambo jingine lilo muhimu katika somo la leo ni kuwa Yesu anaguswa na imani ya wale watu waliomleta yule mgonjwa. Yesu anaguswa na imani ya wale watu waliomleta yule mgonjwa. Soma ile mstari wa pili. Tazama, wakamleta mtu mwenye kuoza. Amina, wakamleta mtu mwenye kuoza, wakamleta wale. Sio yule mwenyewe, wakamleta mtu mwenye kuoza. Asema ni kwa Yesu anaguswa na imani ya watu waliomleta yule Yesu, yule mgonjwa. Sasa pili. Kuponywa kwa yule mgonjwa hakuhusiani na imani yake kwa Bwana Yesu. Kuponywa yule mgonjwa hakuna uhusiano na Bwana Yesu. Anauma safura na mtoto, lakini uhusiano na Bwana Yesu haupo. Kati ya mgonjwa na Yesu hakuna uhusiano. Uhusiano uko na kati ya wale waliomleta yule mgonjwa na Yesu. Ni kuwa Yesu anaguswa na imani ya watu waliomleta yule mgonjwa. Imani ya wale walio mgonjwa, ndio Yesu anajua imani ya wale wagonjwa. Sio yule mgonjwa mwenyewe. Mwenyewe hana uhusiano na Yesu, wala Yesu hamjui, ya wale ndio mleta kwa Yesu kule kuna hakika ya uponyaji. Mgonjwa hajui. Kama tunafanya hajui. Wale waliomleta mgonjwa kwa Yesu. Amesema Yesu anaguswa na imani ya watu waliomleta yule mgonjwa kwa Yesu. Imani yao wale waliomleta mgonjwa kwa Yesu. Ndio Yesu anaanza nao. Lakini sio mgonjwa. Mwenye Yesu hamjui. Kwa sababu tunafanyaje kwa Yesu? Twende kwa Yesu bwana, utaponya mgonjwa huyu. Tupe kwa Yesu. Wale waliomleta yule mgonjwa. Huyu tupe kwa Yesu. Kule kuna uponyaji. Atapona tu kule. Lakini mgonjwa hana habari za Yesu. Kwa sababu mgonjwa hana Yesu haupo. Hakuna sana wewe na Yesu. Tunapaswa wewe na mimi kuwafikia makundi mbalimbali kwa ajili ya Injili ya Bwana Yesu kwa gharama yote zile. Tunapaswa wewe na mimi kuwafikia makundi mbalimbali kwa ajili ya Injili ya Bwana Yesu kwa gharama yote ile. Wale wamechukua muda wao, gharama zao, kama ni kiasi gani kwa ajili ya apone, kwa ajili ya Yesu amfahamu Kristo. Amesema Yesu pale, wale wale mle mgonjwa ndio wanafahamu Yesu, yule mgonjwa anafahamu Yesu. Napaswa na mimi kuwafikia makundi mbalimbali kwa ajili ya Injili ya Bwana Yesu kwa gharama yote ile. Naona viongozi wa dini wa Kiyahudi wakimshutumu Bwana Yesu kwa kula chakula pamoja na watu wa mataifa. Viongozi wa dini ya Kiyahudi wanamshutumu Yesu kwa kula chakula na watu wa mataifa. Kama Yesu anafanya hivi kwa nini? Injili kwa ajili ya watu wote. Wafikie Injili watu wote ambao hamjui Kristo. Kwa kupita wewe na mimi wamjue Kristo.
Mgonjwa na Yesu hana uhusiano, hamjui kabisa Yesu yukoje, lakini wale ndio mleta yule mgonjwa. Anasema imani yenu mliona wajafanya kazi hii. Umekuwa mtu ambaye si mja wa Kristo, umetoka Kristo. Ndio kazi yako wewe, kazi yangu mimi. Sasa wewe mimi imani kwa Kristo anaponya. Lakini mwingine hajui kama yeye Kristo anaponya. Sasa kwa imani yako wewe na mimi, tutachukua hao wote wa Kristo, ili imani yao itumike pale. Na ni wazi kwamba siku ya kuponya mgonjwa alimwamini Kristo. Lakini kwa nini? Kwa ajili ya kutoka wale kwa Kristo. Tofauti na hilo. Siku ya uponyaji yule bwana aliamini kwamba kumbe Kristo anatenda. Pita kwa wale waliomleta yule mgonjwa, sio mwenyewe. Asa tunafikia watu kama wote zile, twende tutafute watu. Makundi mbalimbali hajui Kristo, makundi hajui Injili ya Bwana, akiona mimi tusimame. Sasa wewe mimi tuamini Kristo, tunafanya kazi hiyo. Sasa wewe mimi tusimame, tutafute hao ambao hawajui Kristo. Baadaye kupata uponyaji na muamini Kristo kama anafanya kazi hiyo. Ikiwa hivi hawajui mpaka waletwe ambao kazi wewe na mimi nafanya. Kristo wetu katika vitendo. Imani yetu katika vitendo. Tutafute watu wako wengi sana mtaani. Kwa ajili ya Kristo wewe na mimi kufanya kazi hiyo. Anasema watu wetu ambao wanafikiri kanisani, watu wetu ambao hawafiki kanisani, sisi tuwafikie katika mazingira yao. Kwa hiyo tutafute watu ambao hawaje kanisani, tuwatafute kwa mazingira yao waje kanisani. Tutafute watu kwa mazingira yote ile waje kanisani. Waamini Kristo kama Mwokozi wao, vinginevyo hakuna kitu. Kwa hiyo watu wa Mungu nafasi pekee. Tazame hapa pamoja hapa kwamba Yesu aliona imani ya wale waliomleta mgonjwa kuponywa, sio mgonjwa mwenyewe. Lakini mgonjwa mwenyewe alikuja kumjua Yesu baada ya uponyaji. Hakuna watu wengi sana mtaani hawamjui Kristo. Sasa kutewa na mimi ama namuamini Kristo naweza kufanya kazi hiyo, basi tutafute hao waje kanisani. Ndio kazi ya Mkristo sasa hii. Imani yetu katika matendo. Sasa wewe pale nyumbani kwako kuna watu pale. Ndio kwako, mbele kwako kuna watu pale, mpagani, hana dini. Mchukuaje huyu? Mta Kristo, Kristo hamjui, lakini wewe kwa wewe ama aje kanisani, amjue Kristo. Tuna watu vijana wengi tunao tu. Hana kokote, hana kokote. Tufanye kama huyu hapa mgonjwa huyu. Hakuna anaumwa. Lakini watu wanaamini Kristo, sema kwa Kristo tunaponyaje twende kule. Wako wengi nao nyumbani kwetu. Twende kwa Yesu wajue, kwa imani wamjue. Anasema imani yenu imeiona. Unasema hakuna uhusiano mgonjwa na wewe na Yesu, hakuna uhusiano pale, hakuna. Uhusiano kwa wale waliomleta yule mgonjwa na Yesu mwenyewe. Sasa mzigo tunao na mimi. Kwa watu wako nje ya kanisa, watu ambao hawamjui Kristo waite kanisani kwa Yesu, waamini Kristo. Tukitazama tusome Galatia ile sura ile ya 2 mstari wa 20 inasema nini? Mwenye Biblia anasoma haraka wakati. Galatia sura ile ya 2 mstari wa 20 inasema nini? Galatia sura ile ya 20 mstari sura ya 2 mstari wa 20 unasema nini? Sura ya 2 mstari wa 20 inasema nini? Maneno mazuri sana anasema pale Paulo kwa mtakatifu. Anasema maneno mazuri sana pale. Anasema mstari wa 20, Galatia sura ya 2 mstari wa 20 anasema nini?
Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20 nasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Tosha.
Siibatili neema ya Mungu.
Basi hapo hapo mstari wa 20 anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai. Haya maneno haya useme wewe, useme mimi. Maneno haya useme wewe Mkristo na amini Yesu Kristo, useme wewe kwa kinywa chako. Maneno useme mimi Kristo ambaye naamini Kristo. Ni mazuri sana. 20. Amesema nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini hai mimi na wewe bibi ni hai. Wala si mimi tena. Nasikia mambo haya? Bali Kristo yu ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bali Kristo yu hai Ndani yangu, na uhai nilio nao sasa katika mwili huu wa dhambi ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akaitoa nafsi yake kwa ajili yangu, ambaye alinipenda akatoa nafsi yake kwa ajili yangu, kwa ajili yako wewe, kwa ajili sisi wote. Akatoa nafsi yake kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya ulimwengu wote. Ione mimi tukombolewe. Kristo tukatia matendo. Kama tunaamini Kristo, basi tuwe katika matendo. Wako wengi wanahitaji kuja kanisani hapa, lakini wafanye kwa sababu watu gani na mimi? Kristo tukatia matendo. Tafuta wako wengi sana kiu ya kumwona Kristo. Ipite kwa njia yako wewe, muone Kristo, imani yetu tufanye matendo. Kanisa Mungu haiwezi kuongezeka kama tufanye kazi ya huduma ya Injili. Sasa tutakuwa 50 hapa hapa, 50 hapa hapa kama tufanye kazi. Tutakuwa 50 hao kila siku. Sababu wewe ufanye kazi yako hiyo pasavyo. Unakuja kama ulivyo. Na kuna watu wanahitaji muone Kristo wako pembeni kwako na wajua. Imani yetu yote matendo. Kama ni Kristo basi fanya kazi ya huduma hiyo. Na utume sio mtu mmoja. Kila Mkristo ni mtume na kila Kristo ni mwinjilisti kwa sehemu yake. Tubadilike. Imani yetu kama imani ya Kristo kweli naye Kristo kweli, hiyo ni matendo. Amesema pale. Asema pale, na kwa kuwa Yesu anaguswa na imani ya wale waliomleta yule mgonjwa. Anaguswa wale waliomleta yule mgonjwa, sio mgonjwa mwenyewe. Sasa tunagonjwa wengi mtaani. Na kiu ya kumwona Yesu. Nafanya nini mimi? Na kiu kumwona Yesu. Na mgonjwa na safura. Nataka kumwona Yesu. Anataka kama sio mimi. Ni kuwa Yesu anagusa imani ya watu waliomleta yule Bwana Yesu. Sasa tu watendaji wa kazi imani hiyo. Imani hiyo yote kuzaa. Imani yote matendo na mimi. Sasa tuna kazi ya kutenda. Sisi wote tuna kazi ya kutenda. Sio usikaji wa neno, yetu watendaji wa neno. Sio neno, sio watendaji wa neno. Usikaji wa neno na tu watendaji wa neno. Kwa hiyo wapendwa katika Mungu, imani yetu imesema hiyo kwamba sio watendaji wa neno. Watu wanakiwa kwa wengi, wako mtaani, najua kwa majina na kaa nao. Nataka kuona Yesu hao. Sana walete hapa kama sio na mimi. Fanya kazi ya utume hii. Kazi ya utume ni kila Mkristo. Kazi ya uinjilisti ni kila mtu, haina mpaka. Uinjilisti haina mpaka. Kama tumesikia neno hili leo, basi tufanye kazi. Na tuombe basi. Mungu wetu na Baba wetu, tunasema asante kwa baraka zako njema kabisa. Asante kwa neno leo kuhusu imani ambayo itendayo kazi. Umetukumbusha leo. Labda tukao vivu ama tuwasalifu, lakini Mungu amekumbusha leo kupitia mtumishi wako. Naomba hata usikie leo basi ufanye kazi leo katika matendo. Sasa usikie tu na wote hapana. Sasa nasi Mungu anasema nasi kwa Kristo Bwana wetu. Amen.